Pole na mchezo na hongera pia.
Asante, namshukuru Mungu.
Alama moja ambayo mmeichukua leo hii dhidi ya Singida Black Stars, mmeichukuaje kama wachezaji?
Kwanza nipende kumshukuru Mungu kwa kumaliza mechi salama, lakini kwa haya matokeo ambayo tumeyapata, haikuwa mechi rahisi, mechi ilikuwa ngumu, walianza kututangulia, lakini kwa uwezo na kwa neema yake Mungu tumefanya nguvu kusawazisha kupata alama moja. Kwangu mimi ni furaha kubwa kwa sababu kwa ligi msimu huu pointi moja ni kitu ambacho ni kikubwa, kinaweza kusogeza hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo kwa niaba ya wachezaji wenzangu kwa kweli tumefurahia, tunamshukuru Mungu kwa hiki ambacho tumepata.
Mlitoka kupoteza dhidi ya Young Africans. Leo hii dakika za jioni mmebadilisha matokeo na muondoka na alama moja. Nini ambacho nadhani kiliweza kuwabadilisha zaidi kwa siku ya leo?
Kikubwa ni benchi la ufundi na sisi tulikuwa hatuna cha kupoteza kama wao walishatutangulia, lakini sisi ikabidi tujitoe ili kuhakikisha kwamba japo tukikosa alama moja basi tupate alama tatu. Kwa hiyo kwa hiki ambacho tumekifanya, mimi ni wapongeza wachezaji wenzangu, lakini pia na benchi la ufundi kwa kuona kwamba ni namna gani tunaweza tukapata hata hii pointi moja.
Ukitazama kwenye msimamo wa ligi mpaka hivi sasa, Namungo nafasi mlioko napo si haba, mko nafasi ya 7 kwenye michezo 16 mliocheza, alama 21. Mnahakikisha vipi mnaendelea kukusanya alama kwenye michezo ijayo?
Kwanza nimshukuru Mungu hata kwa hapa ambapo tumefika kwa hizi alama ambazo tumezipata. Haikuwa haba, michezo 16 kwa alama hii ni ukilinganisha na msimu uliopita, kwa kweli tuna kila sababu ya kujipongeza. Lakini kwetu hii ni changamoto pia kwa kuhakikisha kwamba tunaendelea kufanya vizuri na kutoka katika nafasi hiyo na kuenda katika nafasi zile ambazo tumejiwekea malengo kama timu. Yeah.
Shukrani.
Asante.